Mungu ashukuriwe kwa fursa nyingine ya kujifunza pamoja neno lake kupitia mfululizo huu wa masomo ya siku 10 za maombi. Kwa wale ambao ndio mara yenu ya kwanza kujumuika nasi, tumekuwa na mfululizo huu kuanzia tarehe 10 Januari na tunategemea kuhitimisha inapofika tarehe 20 Januari 2018. Msomaji wako ameendelea kuwa ni mjoli wako Tegemea Champanda, nikitokea hapa kanisa la Waadventista Sabato Reading Angaza nchini Uingereza. Sasa labda kabla ya kuendelea mbali, tuombe kidogo. Mungu wa mbinguni, asante kwa nafasi ya pekee. Sasa ni wakati wa kujifunza maandiko yako. Tunaomba utusaidie kujifunza, kuona thamani uliotukomboa na thamani ulioweka kwetu sisi wanadamu. Na tunapoiona thamani hiyo tuweze kuokolewa hatimaye. Neema yako sasa itufunike, ni katika jina la Yesu tukushukuru na kuomba, amina. Tuko katika somo la 8 ambalo linasema Urimu na Thumimu. Urimu na Thumimu. Nadhani hii misamiati kwangu ndiyo mara ya kwanza kwa kweli kukutana nayo ya Kiswahili. Urimu na Thumimu. Labda tutajifunza mambo kutoka hapo. Na fungu elekezi au fungu kuu linatoka katika kitabu cha Waefeso 5 fungu la 15 mpaka 17 linalosema, basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda, si kama watu wasio na hekima, bali kama watu wenye hekima, mkiukomboa wakati, maana zama hizi ni za uovu. Kwa sababu hiyo msiwe wajinga, bali mfahamu ni nini yaliyo mapenzi ya Bwana. Hiyo ni Waefeso 5 fungu la 15 hadi 17 lenye mikazo kabisa kabisa. Sasa mnakumbuka wale ambao tumekuwa pamoja, mnakumbuka somo la 7 tulijifunza juu ya yale mawe 12 yaliyokuwa kifuani. Kuna kile kifuko cha kuhani ambacho kiko kifuani mwake. Tulijifunza habari zake katika somo la 7. Leo katika somo hili la 8 tunajifunza vitu hivyo. Hayo ni mawe mawili. Hayo ni majina ya mawe mawili. Urimu na Thumimu ni mawe mawili ambayo yako pembeni ya hicho kifuko. Moja liko huku kulia na jingine liko huku kushoto. Sasa nasema upande wa kulia na wa kushoto wa kifuko hii kulikuwa na hayo mawe mawili yaliyokuwa na mng'ao au mng'aro mkubwa sana. Haya yalijulikana kama ndio Urimu na Thumimu. Sasa haya mawe yalimsaidia kuhani kutambua mapenzi ya Mungu. Swali lilipoletwa mbele ya Mungu, yani kupitia kwa kuhani, ili Mungu aamue, udhihirisho wa ukubali ulionekana kwa kung'ara jiwe hili la upande wa kulia hili. Na Mungu alipoonyesha kutoridhika na hiyo au kukataa au kusema la, ukungu ulizunguka jiwe hili la upande wa kushoto. Ni muhimu kwetu kuelewa kazi ya Kristo kwa niaba yetu na mapenzi yake kwa maisha yetu leo. Kila mtu ana nafasi ya kuokoka, lakini pia kila mtu ana nafasi ya kupotea. Kwa hiyo kuna nafsi ya kuokoa au kufanyaje, kupoteza. Kila mmoja ana kesi inayomsubiri kusikilizwa na Mungu. Kila mmoja anapaswa kukutana na hakimu mkuu uso kwa uso. Hivyo ni muhimu kiasi gani kwamba kila akili itafakari mara kwa mara tukio hili linalohusu wakati hukumu itakapokuja au hukumu itakapowekwa na vitabu vitakapofunuliwa. Wakati kila mtu anapaswa kusimama pamoja na yule Daniel. Unakumbuka wale vijana wa Kiebrania? Utakaposimama na Daniel katika sehemu yako au katika sehemu yake, katika ule mwisho wa siku, ile siku ya hukumu. Hayo ni mambo ya kutafakari sana. Hayo tunayosoma katika kitabu cha Evangelism ukurasa wa 222, ndipo tunapata hayo mambo. Sasa katika mambo madogo madogo na mambo makubwa ya maisha, swali la kwanza linapaswa kuwa hili: mapenzi ya Mungu ni yapi? Jamani, kutii ni bora kuliko dhabihu na kusikia kuliko mafuta ya beberu. Kristo anawaita watoto wake kuachana na ubinafsi wa kila aina, tamaa zote, uchafu wote. Anasema njooni kwangu nami nitawapumzisha.
Jikiteni katika mafundisho yangu, salimisheni mapenzi yenu kwa mapenzi yangu, njia zenu kwa njia zangu. Ruhusu maisha yenu yawe mamoja na maisha yangu. Hivyo mtapata thawabu ambayo itadumu hata uzima wa milele. Hayo tunayapata kutoka kwenye mjarada linaloitwa Signs of the Times la Februari 19 mwaka 1902 aya ya 13. Sasa mapenzi ya Mungu ni yapi jamani? Nifanye nini ili nimtukuze Mungu? Ninawiwa kumtumikia Mwokozi wangu kwa moyo wote, nikiyahesabu mambo yote kuwa kama mavi ili nipate Kristo. Mbingu, uzima wa milele, una thamani kuliko kila kitu kwangu, na Kristo alikufa ili niweze kumiliki utukufu ulio mzito wa milele. Hayo ni mawazo yaliyoandikwa katika kitabu kilichoitwa That I May Know Him, ukurasa wa 203. Kila jitihada inayofanywa kuvunja nguvu za tabia mbaya ni jitihada za kibinadamu. Ni mapenzi ya Mungu kwamba kwa jitihada thabiti tuinuke katika heshima ya usafi wa maisha, tukipata nguvu za kiroho na kupata nguvu za kimaadili kupitia mazoezi ya vitendo Mungu alivyotupatia. Kuna furaha katika uwepo wa malaika wa mbinguni wakati vijana wanapopata ushindi katika jina lake Yesu. Hayo ni maneno ambayo yapo katika jarada linaloitwa The Youth Instructor, Novemba 12, ambalo liliandikwa ule mwaka wa 1896, ile aya ya 6. Maana haya ndiyo mapenzi ya Mungu, aliandika Mtume Paulo, kutakaswa kwenu, kutakaswa kwenu, maana hayo ndiyo mapenzi ya Mungu. Haya tunapata katika Wathesalonike wa kwanza 4 fungu la 3. Utakaso wa kanisa ni kusudi la Mungu katika mambo yake yote anayofanya kwa wanadamu. Amewachagua tangu milele kwamba wawe watakatifu, akamtoa mwanaye ili kufa kwa ajili yao, ili waweze kutakaswa kupitia katika kutii ukweli, kuvuliwa ule ubinafsi wa kila aina kutoka kwao. Anahitaji jitihada binafsi na kujisalimisha kikamilifu. Mungu anaweza kuheshimiwa na wale wanaotangaza kumwamini kadri wanavyohakikishiwa katika sura yake na kuongozwa na Roho wake. Kisha kama mashahidi wa Mwokozi wanaweza kutangaza kile neema ya kimbingu ilichowatendea. Hayo tunayapata katika kitabu cha The Acts of Apostles ukurasa wa 559. Maana haya ndiyo mapenzi ya Mungu, aliandika Mtume Paulo, kutakaswa kwenu, kama ulivyosikia ile Wathesalonike wa kwanza 4 fungu la 3. Je, ni mapenzi yako pia? Dhambi zako zinaweza kuwa kama milima mbele yako, lakini kama ukinyenyekeza moyo wako na kuungama, ukiamini faida ya Mwokozi aliyesulubishwa na kufufuka, atakusamehe na kusafisha na udhalimu wote. Mungu anahitaji utii wako kamili wa sheria yake. Sheria hii ni mwangwi wa sauti yake ikikwambia takatifu zaidi. Ndiyo, takatifu zaidi. Tamani ujazo wa neema ya Kristo. Ruhusu moyo wako kujazwa na shauku kubwa ya haki yake, kazi ambayo neno la Mungu hutangaza kwamba ni amani, na matokeo yake ni ukimya na uhakikisho wa milele. Hayo ni maandishi katika kitabu cha Acts of Apostles ukurasa wa 566. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa nini? Mapya. Hiyo ni Wakorintho wa pili 5 fungu la 17. Sasa fursa kubwa imetolewa ili watu wa Mungu wapate ukamilifu wa tabia. Mtume anasema maana haya ndiyo mapenzi ya Mungu, kutakaswa nini? Kwenu. Hebu kila mmoja ajichotee kutoka katika chanzo kisichokoma cha nguvu za maadili ya nani? Maadili na akili, ili kwamba aweze kufanya kazi ya nini? Ya haki. Kupitia msalaba wa Calvary kila kitu kimetengenezwa ambapo mwanadamu anaweza kuwa na umoja na wanadamu wenzake au mwanadamu mwenzake. Pia umoja wa Kristo ndani ya Mungu unaweza kupatikana. Baba anasema kwamba atawapenda wale wanaoamini kwamba Kristo aliwafia kama anavyompenda mwanaye pekee. Msalaba wa Kristo ni uthibitisho kwamba tunaweza kukamilika katika yeye, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na nini? Na uzima wa milele. Katika Kristo kuna uzuri. Katika yeye kuna akili nyingi na maadili ya kutosha. Hayo tunayapata kutoka katika ile jarida la Review and Herald la Novemba 30 ule mwaka wa 1897 katika aya ya 9. Mungu anakunyooshea mkono mmoja, imani itashikilia mkono wake wenye nguvu, na kwa mkono huu mwingine upendo uzifikie roho zinazofanyaje, zinazopotea. Kristo ndiye njia, ndiye kweli na ndiye uzima. Mfuate yeye, usitembee katika mwili bali katika roho. Tembea kama alivyotembea, maana haya ndiyo mapenzi ya Mungu, kutakaswa nini kwenu. Kazi unayotakiwa kuifanya ni kuyatenda mapenzi yake yeye aliyehudumia maisha yako kwa utukufu wake. Mkifanya kazi kwa ajili yenu wenyewe haitawafaidia kitu. Kufanya kazi kwa mafanikio ya wengine, kutojijali sana na zaidi katika uthabiti, kujitoa kikamilifu kwa Mungu kutakubalika mbele yake na atawapatia kwa neema yake yeye utajiri. Hayo ni maneno mazuri yanayotoka katika kitabu cha Testimonies for the Church, lile gombo la pili, ukurasa wa 170. Hadi hapo ndipo tunakamilisha somo letu la leo, na nikualike tena, nikualike katika somo lijalo tutakapokuwa tukiendelea na masomo haya. Mungu akubariki hadi wakati huo. Uwe na amani ya Bwana.